Mara baada ya mtafiti kutoka Uhispania Bwana Hernan Cortes na timu yake kufika jiji kuu la Aztec lililofahamika kama Tenochtitlan, ambayo ndiyo Mexico ya hivi leo, mnamo mwaka 1921, walieleza kwa kina jinsi walivyoshuhudia sherehe chafu na za kutisha ambazo ziliambatana na kafara zilizokuwa zikifanywa na wenyeji katika jiji hilo lililoonekana kuwa na majengo ya kushangaza sana. Mtafiti huyu akiwa na timu yake walishuhudia kwa macho yao makuhani wa Kiaztec wakitumia visu vyenye ncha kali kupasua sehemu ya kifua na kutoa mioyo ya binadamu iliyokuwa ikidunda huku ikimwagika damu, ikiwa ni sehemu ya sadaka kwa miungu yao. Na mara baada ya moyo kutolewa kwenye mwili wa binadamu, mtu huyu alitupwa chini na kuseleleka kuelekea kwenye ngazi kutoka juu mpaka chini, na kafara hizo zilifanyika katika sehemu maalum iliyoitwa Hekalu la Maya. Bwana Andres de Tapia, mmoja wa watafiti aliyefika katika ufalme wa Aztec, alieleza kuwa alipokuwa hapo alipata kuona minara miwili ya duara pembezoni mwa hekalu la Maya iliyotengenezwa kwa mafuvu ya vichwa vya binadamu, na katikati ya minara hiyo kulikuwa na mbao ambazo zilihifadhi idadi kubwa ya mafuvu ya binadamu, ikiwa ni ishara kwamba ufalme wa Aztec ulikuwa ukifanya kafara zilizokuwa zikitumia binadamu katika kipindi chote cha kukua kwa ufalme wao. Kwa wengi hapa ni kama nasimulia filamu fulani, filamu ambayo wengi tunaifahamu, filamu ya Apocalypto. Lakini napenda nikujuze kuwa haya ni matukio halisi yaliyotokea na ndiyo matukio ambayo waandaaji wa filamu ya Apocalypto walijaribu kuyaigiza. Ulimwengu una tamaduni nyingi na za kushangaza, na katika video hii utafahamu kwa kina kuhusu utamaduni wa watu wa Mayan. Makala hii imeandikwa na Joseph Mayuni na itasomwa nami Justin Shedi. Sasa twende kazi. Katika miaka hivi karibuni, mara baada ya wanahistoria na wataalam mbalimbali kusoma historia ya karne ya 16 hasa kuhusu ufalme wa Aztec, wanahistoria na wataalam hao walionekana kuzipuuzia ripoti zilizoandikwa karne ya 16 zilizozungumzia tafiti mbalimbali zinazohusiana na ufalme huu wa Aztec, hasa zaidi kuhusiana na historia ya uwepo wa kafara za kutisha zilizohusu binadamu, na ya kwamba watafiti hawa wapya waliamini kwamba hizo zilikuwa propaganda zilizotiwa chumvi nyingi kupita kiasi ili kutoa tuhuma kwa ufalme wa Aztec juu ya mauaji makubwa ya kutisha waliokuwa wakiyafanya kipindi chote cha kukua kwa ufalme wao kuanzia karne ya 15 mpaka 16. Wanahistoria hao walidai kuwa taarifa za kafara ni za uongo na ziliandikwa ili kuleta taharuki ulimwenguni na kufanya watu waamini kuwa ufalme huo umejaa ukatili mkubwa sana. Wengine walidai habari hizo ziliandikwa na wanahistoria wa mwanzo ili kujizolea umaarufu kutokana na watu wengi kuwa na hamu ya kufahamu juu ya ufalme huo ambao unagusa historia ya taifa la Mexico. Lakini kama inavyofahamika, utafiti siku zote hupingwa na tafiti, na ya kwamba huwezi kupinga utafiti kwa kuongea tu, bali ni lazima ufanye utafiti ili uweze kuwa na hoja za kupinga. Wazungu wanasema no research, no right to speak. Hivyo mnamo mwaka 2015 na mwaka 2018 wanaikolojia kutoka Uhispania na Mexico walifanya tafiti katika hekalu la Maya linalopatikana huko Mexico, na wakafanikiwa kugundua ushahidi wa mafuvu ya binadamu yaliyokuwa yamepangwa kwenye miamba au nguzo zilizokuwa sehemu ya hekalu hilo, ikiwa ni ushahidi kwamba kweli kafara zilizohusu kuwatoa binadamu zilikuwa zikifanyika, na hii ni kutokana na idadi kubwa ya mafuvu ya watu yaliyopatikana. Ingawa wanahistoria hawa hawakuwa na uhakika wa idadi kamili ya binadamu waliotumika kama kafara hizo, baadaye mwanahistoria mwingine kutoka Uhispania aliyeitwa Fray Diego de Duran aliripoti kwamba inakadiriwa wanaume, wanawake na watoto zaidi ya 80,400 walitolewa kafara katika eneo hilo, na ya kwamba hata michoro na maandiko yaliyopo kwenye mapango huko nchini Mexico ni ushahidi tosha kwamba kafara zilikuwa zikifanyika katika eneo hilo. Mambo mengi yaliandikwa kuhusiana na historia ya kufanyika kwa kafara zilizohusiana na mauaji ya binadamu katika ufalme Aztec. Baada ya mambo mengi kuandikwa kuhusiana na historia za kufanyika kwa kafara katika ufalme wa Aztec, watu wengi wamekuwa wakijiuliza sababu hasa za kufanyika kwa kafara hizo ambazo bila shaka ilikuwa ni mateso kwa binadamu, hasa watu walipogundua kuhusu mtindo uliotumika kuwatoa kafara ambao ni kuwatoa moyo huku binadamu akiwa bado hai. Baadaye wataalam walitoa majibu.
Mbalimbali, na mtu wa kwanza kutoa majibu ambayo yalikubalika na wengi ni Profesa John Verano ambaye alitoka katika kitengo cha anthropolojia katika chuo kikuu cha Tulane. Mtaalamu huyu alieleza kuwa utamaduni wa kutoa kafara ulikuwa na umuhimu wa kiimani kwa watu waliokuwa wakiishi katika ufalme wa Aztec, na ya kwamba wakati huo suala la kafara lilikuwa ni jambo kubwa na lilichukuliwa kwa umuhimu sana, na ya kwamba kulikuwa kunafanyika kafara kubwa na ndogo kuzingatia tarehe maalum zilizopangwa ili kukabiliana na mambo mbalimbali kama vile ukame, njaa, vita pamoja na majanga asili, lakini pia kuimarisha ufalme wa Aztec. Wanahistoria na wataalamu wanaeleza kuwa kulikuwa na sababu nyingine nyingi zilizopelekea jamii za Aztec kufanya kafara zilizohusisha binadamu. Kwa mujibu wa Profesa Verano, anasema kuwa jamii za Aztec zilifanya kafara ili kuhakikisha maisha yao yanakuwa salama, ikiwa ni sehemu ya kujilinda, na ya kwamba jamii hizo zilikuwa na miungu yao, na moja ya miungu iliyopendwa sana na kuheshimika ni Mungu Jua aliyefahamika kwa jina la Huitzilopochtli, ambaye inasimuliwa alikuwa kwenye vita ya muda mrefu dhidi ya Mungu Giza aliyeitwa Tezcatlipoca. Watu hao waliamini kwamba kwenye vita hiyo, endapo Mungu Giza angeshinda, basi maisha ya jamii ya Aztec yangekuwa yamefikia ukomo. Hivyo ili kuhakikisha Mungu Jua anaendelea kuwa na nguvu, walihakikisha wanampatia damu ya kutosha kupitia kafara zilizokuwa zikitolewa. Hivyo ili kuhakikisha Mungu Jua anaendelea kuwa na nguvu ya kutosha, walihakikisha wanampatia damu ya kutosha kupitia kafara hizo. Waazteki walilazimika kumlisha mungu huyu wa jua kwa damu na mioyo ya binadamu. Aidha, wataalam na wanahistoria wa Kihispania wanaeleza kuwa sadaka au kafara ya binadamu pia zilifanyika kwa lengo la kisiasa, hasa suala la upanuzi wa himaya wa Aztec katika karne ya 15 na 16, na ya kwamba kafara hizo wakati mwingine zilitumika kama vitisho kwa falme zingine. Mauaji yaliyokuwa yanafanyika kupitia kafara hizo kwa kutumia mateka wa vita pamoja na maonyesho makubwa ya mafuvu yalikuwa ni ukumbusho wa nguvu za milki na ukubwa wa utawala wake. Na kwa mujibu wa vipimo vya vinasaba, yani DNA, vilionyesha kuwa idadi kubwa ya watu waliokuwa wanatumika katika kafara hizo walikuwa ni watu kutoka nje ya utawala wa ufalme wa Maya. Profesa Verano anaendelea kwa kusema kuwa katika historia na utamaduni wa watu fulani, kuongezeka kwa utamaduni wa kutoa kafara ya binadamu mara nyingi husababishwa na kuibuka kwa jamii, hasa zile zenye nguvu kubwa zaidi ya utawala huo, na ya kwamba kafara hizo ilikuwa ni moja ya njia za kuwatisha watu na kujenga nguvu na heshima kwa watawala. Ni njia madhubuti ya kuwatisha wapinzani na kuwaweka watu kwenye mstari, kama ilivyokuwa ikifanyika huko Roma pamoja na Ugiriki ya zamani. Ingawa ni vigumu sana kuamini, lakini inadaiwa kwamba watu wengi waliokuwa wanatekwa inaaminika walifanywa kuwa watumwa na raia wa Aztec, na wengi wao walienda kwa hiari, kwani walipenda na kujisikia furaha au sifa au ni baraka kupelekwa kwenye kafara. Wengi waliamini kutoa moyo wako kwa Mungu Jua ilikuwa ni heshima na baraka kubwa sana, na ilikuwa ni kama tiketi ya kwenda kuwa miongoni mwa wanajeshi wa kumlinda Mungu Jua. Wataalamu wanaendelea na kusema licha ya jamii ya Aztec kufanya kafara kwa kutumia wanadamu, pia inaaminika kuwa jamii hizo zilikuwa na utamaduni wa kula nyama za watu. Inaaminika kuwa mara baada ya binadamu kutolewa moyo na kukata kichwa, mwili wake ulichukuliwa na kupelekwa kwa baadhi ya viongozi pamoja na watu wengine wenye hadhi ya juu, na ya kwamba kwa mujibu wa tafiti za wanaikolojia wanasema kuwa wakati wanafanya utafiti kwenye mapango na sehemu mbalimbali za ufalme wa Aztec, eneo ambalo leo hii ni Mexico, walikuta mabaki ya mifupa ya binadamu sehemu za machinjio ya nyama, yaani bucha. Kuna baadhi ya wataalam na wanahistoria wanasema kuliwahi kuwa na nadharia hapo awali ambazo zinasema kuwa Waaztec walikuwa na utamaduni wa kula nyama za watu hasa katika kipindi cha njaa na sio kama sehemu ya utamaduni halali uliokuwa ukifanywa wakati wote. Na kulikuwa na baadhi ya watu ambao waliamini kwamba kula nyama ya mtu aliyetolewa kafara kwa miungu ilikuwa ni kama kuwasiliana na miungu wenyewe, yaani ilikuwa ni neema na sio laana kama inavyotafsiriwa na watu wengi hivi leo. Lakini nadharia hii ya njaa inapingwa na wataalamu mbalimbali akiwemo Profesa Verano ambaye anasema kuwa suala la ulaji wa nyama za watu kwa wakazi wa Aztec ni sehemu ya utamaduni wao na lilikuwa ni jambo la heshima kula nyama za watu.
Asante kwa kutazama video hii na imani kuna jambo umejifunza. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.